Karibu tujadili hapa kuhusiana na mengi ikiwemo mchakato ambao umekamilika kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, lakini tumeshuhudia pia mchakato kwa upande wa Chaumma ambao umekuwa ukiendelea na vyama vingine, na kubwa pia waliopitishwa katika ubunge, sura mpya pamoja na za zamani ni miongoni mwa yale ambayo tutagusia hapa, ikiwa tumeshuhudia baadhi ya washindi wa kura za maoni hawakupitishwa na vikao vya juu na majina mengine yakipenyeza katika hilo, lakini hatua hii pia imeibua sura mpya wakati baadhi ya wabunge wa zamani wakiachwa nje katika mbio hizi. Ni miongoni mwa yale ambayo tutagusia hapa pamoja na mengine mengi. Tunao hapa wachambuzi wa masuala ya siasa, Lugete Mussa Lugete, karibu sana. Tunaye pia Janeth Kiko, karibu sana. Karibuni sana.
Karibuni sana. Mbali na hivyo Hilda, pia hivi tunavyozungumza CCM na katibu mkuu mpya na katibu mpya wa itikadi, uenezi na mafunzo, Gen Z.
Ken Laban kiongozi.
Gen Z kuangalia namna ya kumatch na Gen Z. Lakini tuanzie hapa kwenye uteuzi wa peperusha bendera. Kwa ujumla tunataka tujue tathmini yenu kwa ujumla tu jinsi hali ilivyo, lakini pia yaliyokuwa yanatarajiwa na mambo yaliyotokea yanaendana vipi, Lugete?
Kwanza tunapaswa kuelewa kwamba siasa za Chama cha Mapinduzi hazitabiriki. Hazitabiriki kwa sababu mgombea unaweza kuweka nguvu kwa wajumbe, wajumbe wakakupitisha, lakini ni halmashauri kuu kupitia kamati kuu ikakutema. Mgombea unaweza kwenda kwa wajumbe, wajumbe wasikupitishe wakakupa kura chache, lakini halmashauri kuu na kamati kuu ikakupitisha. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana wa siasa za ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao ushindani wake ni mgumu kuliko za uchaguzi wa vyama vingi, yani kwenye uchaguzi wenyewe mkuu. Kwa hiyo ni muhimu kwa watu walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kuwa wavumilivu na wastahimilivu, kwa sababu halmashauri kuu ndo ya mwisho kabisa, ndo kikao cha mwisho cha maamuzi na wanapaswa kuyapokea. Lakini wapo baadhi tumeona wamenungunika, wengine kwa taarifa zisizo rasmi kwamba wanaweza wakaenda Chaumma, wengine wakaenda ACT Wazalendo na vyama vingine, kwa sababu kuna watu wako ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kutafuta madaraka na wanaona hii 2025 ni muda muafaka wenyewe kwenda bungeni, kwenda halmashauri kupitia udiwani au kutafuta madaraka nje ya Chama cha Mapinduzi. Na wapo watakaobaki kwa sababu wapo ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya itikadi, falsafa na nia ya kuwepo CCM ya tangu mwaka 77.
Sasa Janet, vipi kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu, kama ambavyo wana CCM wanatuhubiriaga uzalendo, tunatamani nafikiri hiki ni kipindi ambacho wanatakiwa waonyeshe kwa vitendo, hasa kwa wale ambao hawajabahatika kupita kwenye kura za maoni kupitia kamati kuu. Huu ni wakati wa kuonyesha uzalendo, kukubaliana na matokeo na kuganga yajayo wanasema. Lakini mimi binafsi nilichokiona kwenye mchakato huu, nimeona kuna vitu vya tofauti. Kuna watu ambao tulitarajia watarudi hawakurudi, lakini tumeona sura mpya nyingi, na hii inatupa picha gani kuwa michakato hii haina mwenyewe. Chama kina watu wengi, chama kina wawania wengi ambao wanawania hizo nafasi mbalimbali. Kwa hiyo yoyote yule anaweza akapata, japokuwa ambacho pia nimekiona, nimeona pia kuna nguvu ya wananchi, kuna nguvu ya wajumbe, kuna nguvu ya kamati kuu. Kwa hiyo kama alivyosema mchambuzi aliyopita kuwa haya mambo ni mambo ambayo hatabiriki, japokuwa sasa kwa namna moja ama nyingine huu mchakato unavyokuwa unaanza kwa wajumbe mpaka unaenda kwenye kamati kuu, mwanzoni tulisikia kuwa safari hii ambao watapita kwa wajumbe, nafikiri wanaweza wakawa na nafasi kubwa pia ya kupita kwenye mchakato huu wote na kupewa kile kijiti cha kuwania ubunge katika majimbo yao, lakini imekuwa tofauti kwa baadhi ya sehemu. Hii inatupa picha gani? Nafikiri kwa sababu Chama cha Mapinduzi chenyewe na kamati zao wana michakato yao ndani ya vyama, na hata hao wanaogombea nafasi pia wanajua hiyo michakato. Kwa hiyo nafikiri wanajua namna bora ya wao kuwapitisha watu ambao wanafikiri wanafaa. Japokuwa kwa wananchi wamepokea tofauti, kama ulivyokuwa unaona katika maeneo tofauti tofauti, watu wakilalamika kuwa ambaye tumempenda sio ambaye amerudi, watu wengine hata wakiandamana na kutishia kuwa hata kurudisha kadi na kuhama chama. Nafikiri hiyo ni picha ambayo imetupa kuonesha kuwa labda huko mbeleni waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakafanya, kuangalia kuwapa nguvu sana Sijui ni kuwapa nguvu wananchi au wajumbe au ni kubalance au ni nini, lakini kwa sababu ni michakato ndani ya chama hatuwezi kusema kwa kina zaidi, lakini sisi tumeona michakato ilivyoenda, namna ambavyo wajumbe wamefanya kazi yao na kamati kuu imefanya kazi yao, lakini kuona namna gani pia ambavyo tumeona sura mpya, kitu ambacho tulikuwa kwa baadhi ya maeneo hatukutarajia. Kwa hiyo mimi niseme tu kuwa kwenye hii michakato hamna mtu mwenye jimbo kuwa hili ni la kwangu, hakuna mtu mwenye kusema hapa ni miliki yangu. Kila mmoja kama Mtanzania ana haki ya kupata kile ambacho anatakiwa apate kama mgombea au kama mtiania wa eneo husika. Lakini nikimalizia tu katika hii michakato kwenye ngazi ya majimbo, mimi binafsi nimeona ushiriki wa wanawake bado umekuwa ni mdogo sana. Wanawake waliopita kwenye majimbo idadi yao ni ndogo sana.
Lakini angalau inaonekana mara hii imeongezeka kulinganisha na mwaka 2020.
Tofauti na miaka.
Imeongezeka, lakini kuongezeka kwake hailingani na wingi wa wanawake. Kuna baadhi ya majimbo, kuna baadhi ya mikoa hakuna mbunge mwanamke hata mmoja.
No.
Kwa hiyo bado wanavyokuwa wanakaa kwenye zile kamati zao, bado tuna wasiwasi kwa ajenda za wanawake zitabebwa kwa kipaumbele kile ambacho sisi kama wanawake tunatarajia, kwa sababu ni ngumu sana wewe kama mwanaume kuibeba ajenda ya mwanamke kama haijakugusa. Kwa hiyo bado ushiriki unaonekana kwa kiasi hicho kuwa umeongezeka, lakini ukilinganisha na wingi wa wanawake bado kuna gap.
Zaidi ya nusu ya wabunge ambao walimaliza muda wao kupitia chama cha CCM inaonekana hawatorudi katika bunge lijalo kwa sababu wamekwama katika mchakato huu wa uteuzi wa ndani ya chama. Idadi inaelezwa kuwa takriban wabunge 133. Hiyo ni kama zaidi ya asilimia 52.16. Ni swala la kawaida katika siasa ama ni mabadiliko ambayo yanatazamiwa? Lugete.
Kuna sababu kama nne. Sababu ya kwanza ni utendaji wao ndani ya chama, kwa sababu kwenye ngazi ya jimbo ndo kuna ngazi ya siasa ya wilaya. Pale kuna katibu mwenezi wa wilaya au katibu mkuu wa chama anachukua ripoti ya utendaji wa mbunge eneo husika kwa kukusanya maoni ya wajumbe wanaopatikana kwenye eneo lile. Ripoti ile anaichukua, anaipeleka mkoa, mkoa wanaipeleka mpaka makao makuu ya chama. Kwa hiyo kuna sababu za kiutendaji, lakini sababu ya pili ni nidhamu ya mbunge mwenyewe, ambapo wanaweza wakachunguza vitu vingi kuhusu mbunge ndani ya chama, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama tawala na kina mifumo mingi ya kupata taarifa ya kila mtu kutoka eneo tofauti tofauti. Lakini sababu ya tatu ni ushindani katika hilo eneo, kwamba Goodluck amekaa hapa miaka 10, je, tukimrudisha Goodluck atakuwa asset au atakuwa liability? Na katika hili eneo tunaona ushindani unakuwa kutoka kwa wapinzani wetu. Je, tuliachie bunge kwa kumleta Goodluck au tulete mtu mwingine ili aje na mawazo mengine mapya? Alafu sababu ya mwisho ni kupunguza migogoro ndani ya hilo eneo. Wapo baadhi ya wabunge walikuwepo wa Chama cha Mapinduzi hawajarudishwa kutokana na kuwa na migogoro. Kuna migogoro kati ya wabunge na wakuu wa wilaya, migogoro kati ya wabunge na wakurugenzi wa halmashauri, madedi ambao ni district executive directors. Kuna migogoro kati ya wabunge na wakuu wa mikoa, wabunge na wenyeviti wa halmashauri. Kwa ili kuweza kupunguza migogoro ndani ya chama, ni muhimu Chama cha Mapinduzi ili kuweza kujisahihisha chenyewe na kujifanyia marekebisho, kuleta watu wengine wapya. Tumeshuhudia migogoro hiyo imetokea Arusha mjini kati ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paul Makonda dhidi ya Mrisho Gambo. Tumeshuhudia mambo haya yakitokea Iringa, migogoro ya chini kwa chini, Songea, Kigoma na maeneo mengine. Kwa hiyo chama kinaona kwa maslahi mapana ya chama.
Lakini kwa hoja hiyo ya migogoro, tuna maeneo ambayo yalikuwa na migogoro kama ulivyotaja Arusha mjini, lakini bado akapitishwa yule ambaye alikuwa na mgogoro na mwenzake.
Sasa wanaangalia nani ambaye anaweza kakinusuru chama. Mwisho wa siku ni lazima jimbo liendelee kubaki kwa CCM kwa sababu chama chote kinatafuta ushindi. Kwa hiyo wanapima, wanasema huyu tunaweza tukampeleka sehemu fulani, huyu tukimrudisha inakuwaje? Kwa hiyo
Unadhani kwa mara hii kuna hofu yoyote ya CCM kuanguka kwenye uchaguzi, yani kwa maana ya kwamba ule ushindani unaweza ukawafanya wakataka kuangalia nani anaweza akasaidia ama askari yule. Unajua kuna vita ya kupeleka mgambo, kuna vita ya kupeleka
mwanajeshi
mwanajeshi, kuna vita ya kupeleka makomando kwa maana ya command.
ndio.
Unadhani kwa mazingira yaliyopo ya kisiasa hoja hiyo inakuwa hai kwa maana ya kwamba kwa ushindani uliopo, kwa maana kwamba sawa, huyu mtu inawezekana ameshinda kura za maoni, lakini tumpeleke huyu kwa ajili ya kusaidia ushindi kutokana na ushawishi wake uliopo katika eneo husika, kama ambavyo imekuwa ikishuhudiwa kwenye miaka mingine iliyopita.
Kwa sababu Ushindani upo, ushindani umegawanyika. Kuna watu ushindani unaweza ukaitwa na chama, wapo watu wanaochagua chama kwa sababu chama fulani kina nguvu, na wapo watu wanaochagua watu. Sasa tuchukulie mfano kwa kesi kama ya Arusha, wote tunajua Paul Makonda si mzaliwa wa Arusha. Kwa hiyo kama Chadema hawashiriki uchaguzi,
Lakini kwenye swala la ubunge huwa angalia huyu kazaliwa wapi.
hiyo huwa haiangaliwi. Lakini sasa tunasema kama mtu wa Chadema mfano
Ndio tuna Magdalena Sakaya Mchaga amekuwa mbunge Kaliua kwa muda mrefu.
sawa, kama tukisema kwamba Chadema hawashiriki uchaguzi, sasa akitokea mtu wa Chadema akaenda kuchukua fomu kupitia chama kingine na ana nguvu pale Arusha, huoni kama nao ni ushindi au nao ni changamoto? Kwa sababu tulishuhudia
Lakini kiuhalisia Chadema imekuwa kwa chaguzi kadhaa zilizopita imekuwa stronghold ya Chadema ambao sasa hivi hawapo kwenye uchaguzi.
ndio anaweza akatokea mtu wa Chadema akaenda chama kingine bado akamletea upinzani Paul Makonda, kwa sababu siku zote lazima upige hesabu chama tawala kuangalia kwa namna gani unaweza ukashinda kwa kuweka karata yenye nguvu. Sasa hivi pale Makonda pale ni turufu yenye nguvu, ni kama kwenye mchezo wa chesi tunaita ni queen, ni karata, ni kete ambayo inatembea sehemu nyingi kwenye ubao wa chesi. Kwa hiyo anatembea sehemu nyingi na alikuwa ameshaweka mtandao mkubwa tangu akiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kumweka pembeni Paul Gambo, Mrisho Gambo, ilikuwa ni kupunguza migogoro isiyo na faida ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa maslahi mapana ya chama. Lakini ni hizo sababu nimezitaja. Lakini kitu kingine ni kwamba yote kwa yote wana CCM wameshaambiwa maamuzi ya kamati kuu ya halmashauri kuu ndio maamuzi ya mwisho na yanapaswa kupokelewa kwa wale wenye nia njema na Chama cha Mapinduzi. Lakini tuseme tukubali, Bwana Goodluck, ushindani upo. Hatuwezi kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kinaenda kupata ushindi kwa 100% Tanzania nzima kwenye upande wa wabunge na diwani na madiwani.
Sasa tuende taratibu. Kwenye 2020 tulishuhudia idadi kubwa sana ya walioshinda kura za maoni na hawakupitishwa. Mara hii idadi imepungua, angalau kuna majimbo kama 17 hivi ambapo walioshinda kura za maoni hawajateuliwa, badala yake wameteuliwa wengine. Na hayo majimbo ni Moshi mjini, Kigoma mjini, Tanga mjini, Bukoba mjini, Tabora mjini, Nyamagana, Tarime mjini, Bunda mjini, Monduli kwa Lowassa, Fred, Mpanda mjini, Dodoma mjini, Igunga, Mufindi Kaskazini, Nyang'hwale, Tunduru Kaskazini, Sikonge,
Fredi
Nyamagana na
yes,
na
Nyamagana.
na Nyamagana.
Nyamagana kwa Mabula, Stanislaus Mabula.
Ndio. Ukiangalia hayo majimbo unaona kulikuwa kuna, yani, kuna viashiria vya wazi ama kuna kitu ambacho kinaweza kikaonekana waziwazi kwamba hiki ndio kimefanya mtu fulani asiteuliwe katika jimbo hili na badala yake ameteuliwa yule ambaye hakushinda kura za maoni.
Mimi nikiangalia kwa jicho langu, kuna muda ni ngumu kujua mambo ambayo yanaendelea ndani ya chama. Michakato inayoendelea ndani ya chama mara nyingine ni siri ya chama, na kuna vigezo ambavyo wao wanaviangalia. Sisi kwa macho yetu ya sijui ya nyama tunaweza tukaona tukasema labda hapa kulikuwa na mgogoro, labda hapa kulikuwa na 1 2 3, labda huyu alikuwa hapatani na huyu, labda huyu alikuwa hapatani na huyu. Lakini kulingana na michakato ndani ya CCM wanasema wana vitu vingi wanaviangalia kwa mgombea wao, kwa sababu yule ni mgombea wao, walimweka wao wakati uliopita na sasa hivi wamemtoa wao wenyewe kwa kuangalia nini ambacho aidha amekifanya, nini ambacho sasa hivi wananchi wanataka, wamempima kwa uwezo wake. Je, tukimrudisha pale wananchi bado wana imani naye? Amepewa miaka 5, alifanya yale ambayo wananchi walikuwa wanataka kuyafanya, lakini bado kuna maadili ndani ya chama. Labda kuna namna moja ama nyingine, kuna mtu hajaenda sambamba na kile ambacho chama kinatamani mtu angenenda kwa mwenendo huu ambao unafaa. Kwa hiyo michakato ndani ya chama ina mambo mengi ambao wanaweza kuizungumzia ndani zaidi ni wenye chama wenyewe, lakini sisi kama wanajamii, kama wachambuzi, kuna mambo ambayo tunayaona kuwa labda inawezekana hiki ndio ambacho kimemsababisha mgombea fulani asipite. Japokuwa sasa ni ngumu kwa macho ya nyama, kwa sababu unaona eneo hilo ambalo mgombea fulani hakupitishwa, wananchi bado wanamuhitaji. Kuna maeneo kabisa wananchi bado wanamuhitaji wakiamini kuwa huyu ni mbunge wetu ambaye ametutumikia ndani ya miaka 5 10, bado tunaona anafaa tena kurejea katika jimbo husika. Lakini kamati kulingana na vigezo ambavyo na wenyewe wamejiwekea, maadili ya chama chao na mikakati ambayo wanayo, kwa sababu hakuna vitu, hakuna chama au hakuna taasisi yote ambayo inaongozwa bila kuwa na mikakati, bila kufanya research na tathmini wakati uliopita ilikuwaje.
Wapi palifanya vizuri, wapi hakujafanya vizuri, mbunge gani alifanya vizuri au kiongozi gani alifanya vizuri, yupi ambaye hakufanya vizuri, wananchi yupi ambaye wanamuona kwa sasa hivi tukiwarejeshea wanaona anaweza akawafaa kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo ndani ya michakato ya chama kuna mambo mengi, na ndio maana mwaka huu umeona kuna mabadiliko tofauti tofauti yalitokea. Ukiangalia CCM walifanya nani marekebisho ya katiba yao kuruhusu wagombea zaidi kwenda kupata mwanya ule wa kupigiwa kura na wananchi, lakini pia kupeleka majina mengi kwenye kamati pia waangalie yupi ambaye anafaa. Nafikiri hii ilikuwa na kitu, kwa sababu kama ingekuwa inatoa mwanya wale watu watatu, labda wasingeona watu wengine wenye uwezo zaidi, kwa sababu kumbukeni jamani, Tanzania tuko zaidi ya watu milioni 61. Haiwezekani kila siku watu waendelee kurudi wale wale. Mimi binafsi kwa mimi hapa nimeona ni jambo jema, kwa sababu kila siku tunatamani tuwe na viongozi wengine ambao wana mitazamo tofauti. Inawezekana sisi huyu tukamwona anafaa, lakini wenzetu wanaoona mbele au wanaoona kazi za mtu mwingine wakamwona huyu anafaa zaidi.
Lakini kuna hoja ya demokrasia kwamba huyu mtu unayemzungumzia ameshinda kura, wanachama wamempigia kura, sema sisi tunamtaka huyu.
Tunamtaka huyu, lakini hao hao wana CCM wenyewe ambao wanapiga kelele leo, hao hao ndo wanajua mfumo wao, na kila siku wanahubiri kuwa tuheshimu mawazo ya kamati kuu, na hata leo wameendelea kusema kuwa tuendelee kuheshimu mawazo ya kamati kuu. Kwa hiyo sisi ambao hatuhusiani humo zaidi tunaona kwa jicho la tofauti, lakini hao ambao wanahusiana wenyewe kila siku ndio ambao wanatuhubiria kuwa ikitokea
Sasa kwa jimbo kama Lugete, kwa jimbo kama Tanga mjini tumeona baadhi ya wanachama wakijitokeza wakizungumza, wengine wakirudisha kadi, lakini kwa upande mwingine tumeona baraza la vijana la Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Tanga wakiwaonya wale wanaofanya vile. Kwa hiyo tumeona hapo kuna kama mvutano baada ya kutoteuliwa aliyewahi kuwa waziri wa afya na ambaye pia alishinda kura za maoni katika jimbo hilo, Ummy Mwalimu. Na kwa rekodi zake kuna baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakizungumzia utendaji wake, namna ambavyo alikuwa akifanya vizuri kwenye wizara ambayo alikuwepo, lakini hasa pia ikivutia udadisi kwamba nini hasa kimetengeneza mazingira kama haya katika jimbo la Tanga mjini. Wewe kama mchambuzi na mfuatiliaji wa siasa unaona nini hasa? Pengine inaonekana kama kuna kitu ambacho watu hawakijui.
Kwanza ningependa kusema kwamba Chama cha Mapinduzi, migogoro na sintofahamu ndani ya Chama cha Mapinduzi ndio kinaonyesha ukomavu wake. Na haya mambo hayajaanza leo wala jana. Tangu miaka ya 95 hali kama hiyo inatokea. Kigogo, mtu anayekubalika anawekwa pembeni na unashangaa kwa nini inatokea. Ukimsoma Robert Greene kuna kitabu chake cha The 48 Laws of Power, kuna sheria namba 4 inasema conceal your intention, yani ficha nia yako. Conceal your intention maana yake ni kwamba unapopiga hatua 10 mbele ni lazima ujue kwamba kwa kila hatua unayopiga kuna watu zaidi ya 1000 wanakuona. Lakini ukipiga hatua 5 mbele afu ukarudi hatua 3 nyuma afu ukasogea hatua 2 moja, unakuwa umewachanganya wale wanaokuona. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida Chama cha Mapinduzi kuumiza hisia za watu wake na kuwataka wawe wavumilivu. Nakupa mfano mdogo. Bwana Goodluck, mwaka 95 demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa kwa kipimo cha Political Party Democrat Index ilikuwa ni asilimia 35 kwa mujibu wa Profesa Maximilian Muya wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Political Science. Mwaka 2000 demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi katika kuteua ikakuwa kwa asilimia 52. Ilipofika 2005 ikakuwa kwa asilimia 56. 2010 ikakuwa kwa asilimia 70. 2015 demokrasia ndani ya CCM ikakuwa kwa asilimia 85. 2020 ikashuka kwa asilimia 25. Yaani demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi 25, yani uchaguzi wa mwaka 2020 wa ndani ya chama kutafuta wagombea, demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi ilishuka kwa asilimia 25.
Ikawa
Na si maneno yangu, ni utafiti wa Profesa Maximilian Muya yuko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa hii inamaanisha nini? Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikipanda na kushuka ndani ya chenyewe kwenye michakato yao ya ndani. Kuna kipindi kimeumiza hisia za watu wana CCM kwamba wana CCM wanamtaka Hilda Phoya, wanamwamini, wameishi naye, lakini mwisho wa siku wanakuja kuletewa Mussa Lugete ambaye hawamjui. Hiyo ndo CCM. Baadaye anakuja katibu wa itikadi na uenezi anakuambia Mwalimu Nyerere na Kawawa walitufundisha uvumilivu, ustahimilivu. Kingunge wakati anatoka Czechoslovakia na Umoja wa Nchi za Kisovieti aliwahi kuandika makala haya. Sokoine alituambia hivi. Ukishahubiriwa hayo masuala unarudi nyuma, unafunga mkanda, unaenda na huyo huyo ambaye ulioletewa.
unatulia.
Umeagiza kuku KFC unaletewa mtoli. Sasa haya mambo Yapo. Kwa si kwa Ummy Mwalimu peke yake, kuna maeneo mengi wana CCM wameumizwa kwa kihisia, walimtarajia huyu, wamempa kwa kura nyingi, baadaye hajarudishwa.
Na hiyo kwa chama cha siasa ina afya kiasi gani kwenye ukomavu na kukua kwa chama chenyewe?
Kwanza ni athari, kwa sababu yule mtu aliyemweka ambaye wananchi hawakumtaka, itabidi watumie nguvu kubwa kumnadi, nguvu kubwa kumjenga, hata ikibidi kuleta wasanii na watu maarufu eneo lile ili kujaribu kuwashawishi watu, huyu bwana ni mzuri, hata kama haupendi rangi ya njano basi jaribu karoti, na yenyewe inaelekeana kuwa njano.
Na Janet, unadhani mapokeo pia yamekuwa tofauti kama ambavyo yameonekana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, baadhi ya wale ambao hawakupata hiyo nafasi licha ya kushinda labda kura za maoni, wengine wakishukuru, wengine pia wakitoa maoni yao juu ya hilo.
Mimi kwanza niseme hivi, nianze hapo kwenye michakato hii ya kuwashawishi wajumbe kukupigia kura, kuna vitu vingi sana, vingi mno. Kwa hiyo pia hapo lazima tufikirie ni kitu gani kimepita hapa katikati. Unajua nini nasema hivi kwa sababu gani? Hii saa nyingine inawanyima mpaka vijana wanaochipukia kupata nafasi. Ni wazuri, ni watendakazi wazuri, wana CV nzuri, lakini kwa sababu either financially hayuko vizuri kifedha, inawezekana hata ana uzuri kiasi gani, hata ana nia ya dhati kiasi gani kutaka kutumikia jimbo fulani au eneo fulani, lakini kama pesa hana, kama hana watu wa kumshika mkono, inawezekana akaishia kupata kura moja, lakini ukimtathmini yule mtu anaweza akawa ni kiongozi mzuri. Kwa hiyo kwenye hii michakato hasa kupitia wajumbe kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea. Lakini nikirudi kwa wale ambao wamekatwa, wengine wakashukuru, wengine bado roho zinauma. Hii lazima itokee kwa sababu mfano kama mtu alishinda kwenye kura za maoni tena kwa kura nyingi, hakutazamia kama jina lake lisingerudi. Kwa hiyo mtu alikuwa na matumaini, labda alitumia resources za kutosha, mtaji aliwekeza kwa kiasi kikubwa akitarajia kuwa kwa hizi kura ambazo nimezipata.
Mtaji, aliwekeza mtaji wake.
Wakati mtaji watu wanawekeza kwenye biashara, kwa nini iwe hivyo katika
Siasa kuna wengine nao wanaifanya kama biashara hii.
Kwa sababu sinampa kipato mtu yote. Ukiona anawekeza sehemu, ujue hiyo sehemu inamnufaisha.
Yeah.
Huwezi kwenda kuwekeza sehemu ambayo hakuna kitu chochote ambacho unaenda kuvuna. Kwa hiyo mtu anapokuwa anawekeza kwenye siasa anatarajia pia avune, na akivuna hicho ndio anachotarajia akipate. Kwa hiyo wengine unakuta waliwekeza kiasi kikubwa kwa sababu alijua mimi nishapita, kama alivyosema mwenzangu kuwa kihisia tayari alikuwa kashaumia kuwa nishapita. Lakini kuna mwingine hakuwekeza, lakini unashangaa hakuwekeza kwa ukubwa kiasi hicho, lakini unashangaa amepita. Kwa hiyo ile kusema nashukuru, wengi wameshukuru. Aidha amerudi au hakurudi, anashukuru.
Sasa naona pia Mtozi anatupeleka kwenye mjadala wa mabadiliko yaliyofanyika kwenye uongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini ngoja tumalizie tu hili kwanza la uteuzi, alafu tutakuja hapa kwenye mabadiliko kwa nafasi ya katibu mkuu, katibu wa itikadi na uenezi na wengine ambao walikuwa kwenye nafasi mbalimbali kuondolewa katika nafasi hizo na kuhamishiwa sehemu nyingine. Lugete, kwa kumalizia hili la uteuzi, tuzungumzie waliotoka upinzani wakahamia Chama cha Mapinduzi. Kwa wale wabunge 19 kwa mfano waliokuwa Chadema, watano kati yao
Watano wamerudi.
Wamerudi.
wameteuliwa, na kati ya hao nafikiri ni mmoja au wawili ambao walishinda kura za maoni, wengine wawili kwa maana ya Kishoa pamoja na Kunti Majala.
Wawili ndio walishinda.
Wenzao Esther Bulaya, Esther Matiko na
Na Hawa
Hawa Mwaifunga.
Hawa Mwaifunga Bananga hawakushinda kura za maoni.
Mwaifunga. Hawa Bananga.
Na hii ni uzoefu ambao pia umejitokeza kwa mara nyingine ukilinganisha pia na mwaka 2020 waliokuwa upinzani wakahamia Chama cha Mapinduzi walipata nafasi, hata kuna wengine hawakushinda kura za maoni lakini walipata nafasi, kina Patrobas Katambi, kina David Silinde, wako wengi sana ambao walipata nafasi ya kuteuliwa wakitokea upinzani.
Mtulia. Mtulia, unamkumbuka yule wa Kinondoni?
Hii inaonekana kwamba wanaotoka upinzani wakihamia CCM wanakuwa na nafasi kubwa,
Sio wote, lakini hoja ni kwamba hoja hapa ni kwamba yale majimbo ambayo yalikuwa yanaongozwa na upinzani bado yana asili ya upinzani kwenye mioyo yao.
lakini kwa kiasi kikubwa wanaonekana wanapata nafasi kubwa.
Kwa ni muhimu,
Lakini huyu anakuwa sio mpinzani tena, anakuwa
ni muhimu kurudisha, sikiliza, ni muhimu kurudisha mgombea hata kama umemvisha kijani, lakini ana spirit, ana ile ari ya upinzani. Kwa hiyo hii ni karata ya turufu kwa Chama cha Mapinduzi kwamba tumemtoa kule kwenye chama cha harakati ambacho mitazamo ni tofauti na sisi, tumemleta kwetu na tunamrudisha tena kwa wananchi, kwa sababu huyu uwezo wake wa kujiuza ni mkubwa, ingawa yupo chama tofauti.
Kesi kama hiyo ndo ilikuja 2016 mpaka 2018 katika ile vuguvugu la kuunga juhudi za marehemu John Pombe Magufuli kwamba tunahamia huku kuunga juhudi utendaji wake. Na hata hawa wabunge 19 wa baadhi yao akina Hawa Bwananga, Esther Matiko, Esther Bulaya wamerudishwa kwa sababu yale majimbo kama Esther Bulaya na Esther Matiko huko kwao ni majimbo ambayo ni ya upinzani, na hawa hapo wanajua mbinu za upinzani kujaribu kushika madaraka na kushawishi wapiga kura kupitia hisia zao. Siku zote ili uweze kuwashika wapiga kura usiongei fact, hapana, jaribu kuongea mambo ambayo yanagusa hisia zao, kwamba miaka 60 tangu uhuru barabara hakuna. Mimi hili swala mkinipa na ni moja kwa moja ndani ya siku 3 namleta mkurugenzi, namleta TANROADS, namleta waziri wa nani wa ujenzi, mara moja shughuli inakwenda. Tena wakati mwingine inaweza kapita hata trekta kujaribu kupita kipindi cha kampeni, inaweza kaja trekta ikajaribu kuchonga chonga hapa ili kuwapa watu hope. Siku zote wananchi wanapaswa kupewa matumaini, kama alisema Socrates, a state should use a noble lie.
Lakini hiyo kwenye kipindi cha kampeni hairuhusiwi, hiyo ni rushwa hiyo. Yaani hiyo kwanza kupitisha greda, unagombea unapitisha greda.
Sasa hivi tunaona barabara nyingi greda zinapita. Hizo zinapita sasa hivi.
Labda kama mradi ulishaanza ndio unaendelea mpaka kipindi cha kampeni.
Lakini Bwana Goodluck, hiyo ni kura ya turufu. Kura ya turufu ni kura yenye nguvu ambayo inaweza ikaleta msaada kwenye kipindi cha sintofahamu. Kwa sasa hivi CCM kuna baadhi ya maeneo inakabiliwa na upinzani mkubwa.
Lakini katika mazingira kama hayo, hoja inayokuja ni kwamba wale ambao walikuwa upinzani na chini ya siku mbili kabla ya kupata ya uteuzi ya kura za maoni wanatimkia Chama cha Mapinduzi, wana kura ya maoni inapigwa, hawashindi, wengine hawaingii hata tatu bora na wanapata nafasi. Vipi kuhusiana na wale ambao walikuwa
Ya kuwakilisha.
Kuwepo muda mrefu?
makomrade wamekipigania chama muda mrefu, miaka yote, wao mvua yao jua lao, wanapambana na hawa upinzani kujibu hoja zao, afu hawa wakitoka huku wakija huku wanapata nafasi. Kwa hiyo discipline, kuna wanachama wanaweza wasizungumze, lakini vipi kuhusiana na ile hali ile morali ya watu ambao siku zote kiitikadi wamekuwa wafuasi wa Chama cha Mapinduzi katika eneo husika na ustawi wa chama katika eneo husika?
Kwanza ukikipenda chama unakuwa ukipenda chama kiitikadi na sio lazima chama kikulipe. Aliwahi kusema John F. Kennedy, usiulize Marekani imekufanyia nini, wewe umeifanyia nini Marekani. Na Nyerere akaja na huo msemo baada ya kutoka Marekani mwaka 61 akarudi huko akasema, usiulize Tanzania imekufanyia nini, wewe umeifanyia nini. Kwa watu waliopo ndani ya Chama cha Mapinduzi waliosoma masomo ya itikadi wanajua namaanisha kitu gani. Wakati mwingine inabidi upokee, upige saluti kama alivyosema January Makamba, unapokea maagizo, unapiga saluti na unaomba kupangiwa kazi yoyote, hata kama kwenda kupiga propaganda mtaa.
Kwa hiyo wale wote wanaokosa nafasi inabidi waige mfano wa
January Makamba, kwamba unapokea maagizo, unapiga saluti. Kama wewe ni wa Lushoto, unampigia simu katibu mwenezi wa wilaya Lushoto, unamuomba akupangie kazi kwenye uchaguzi huu kumnadi mgombea.
Umenikumbusha kuna mwalimu alikuwa akikuchapa anakuambia sema asante. Unachapa unaambiwa sema asante.
Kwa hiyo kwa sababu kama kuna mtu yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi anakipigania chama, anakisemea kwa kutegemea baadaye aje alipwe na chama kwa kuteuliwa.
Lakini wewe unaamini hao wanasiasa wanaozungumza kauli kama hizo ni kweli zinatoka moyoni au ni kwa sababu tu wanaamua kutoa kauli za kujilinda pia wao wenyewe isionekane kwamba kuna namna wanataka kuleta vurugu au kufurukuta?
Lakini lengo kwanza, lengo ni kulinda taswira ya chama ndani na nje. Alafu haya mengine
Kwa sababu unajua mtu kuna wakati akijiangalia, nikifurukuta mimi nitaanzia hapa, najua mwisho wangu utakuwa ni hapa. Kwa hiyo sasa hizo kauli wewe unaziamini kwamba ni kweli zinatoka moyoni?
Sasa kutoka moyoni sio, lakini lengo kubwa ni kulinda taswira ya chama ndani na nje, kwa sababu ukiwa mfano umefika hadhi ya ubunge, neno utakalolitoa baya dhidi ya chama linaweza likasababisha mpasuko na mgogoro kuanzia kwenye jimbo lako, wilaya mpaka taifa. Kuna mtu mmoja ameenguliwa, amekuja na makala ndefu, amemzungumzia hadi baba yake sijui kitu gani, inaona kabisa kabisa ameumia. Kwa hiyo anatakiwa apate mshauri mzuri kabla hajakengeuka ndani ya chama.
Janet, unaona nafasi ya hawa ambao walikuwa vyama vingine kuingia sasa ndani ya CCM na kupewa nafasi ya uwakilishi, kubeba zile ajenda ambazo walizokuwa nao ama kuja na sura mpya kabisa, hasa katika hoja ambazo wamekuwa wakitoa na ushawishi kama ambavyo Lugete amegusia?
Yeah, mi binafsi kwanza sikutarajia kama wangepata nafasi ya kurejea au majina yao kurudi. Sikutarajia na sikuwa nafikiria hivyo kwa sababu kwanza ni muda mfupi sana waliojiunga na chama. Sijajua kwa sababu kila chama kina utaratibu wake, lakini ningekuwa mimi, maoni yangu binafsi, Sikutarajia kama wangeweza kupata ile nafasi kwa sababu ni muda mfupi sana. Hata kwenye taasisi zetu mpaka mtu umpe nafasi ya juu lazima uwe umekaa naye kwa muda mrefu, umemchunguza, labda kuna namna walikuwa wanawachunguza na kuwafahamu vizuri mpaka kuwapa hizo nafasi. Lakini ukiangalia kwa sisi wananchi huwa inatuumiza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu baadhi ya wananchi wanaumia. Na ulikuwa ukipitia jana kwenye baadhi ya comment ulikuwa unaona watu wakisema mbona huyu kaingia ni muda mfupi, kama walikuwa na nia ya dhati kwa nini wasingeingia hata mwaka mmoja kabla, wasingeachia nafasi zao wakahamia vyama na nini. Kwa hiyo kuna watu wana mitazamo tofauti pia kwenye hilo, wakiamini kuwa ile ni fursa ambavyo wameitumia kama watu wengine. Lakini kirudi kwenye swali lako, namna ambavyo wanaweza kuibeba ajenda, wale ni wanasiasa, ni wazoefu kwenye hiyo engo ya siasa, wamekaa muda mrefu. Kubeba ajenda ni jambo lingine, kwa namna ambavyo wameona matatizo ya wananchi wao na CCM imewaamini na kuwapa nafasi. Nafikiri kama ni swala la kubeba ajenda, basi wao wenyewe waibebe, kwa sababu ni watu wangapi ambao ni wanachama wangapi wa CCM ambao walikuwa kwenye hayo maeneo, na wengine walishinda kwa kishindo lakini hawajapewa hiyo nafasi. Kwa hiyo labda hii waichukulie kwa ukubwa, kwa sababu wao wamepewa nafasi, hawajakaa kwenye chama muda mrefu, lakini wameaminiwa na chama, wamepewa nafasi. Wabebe zile ajenda, walete mabadiliko, ili hata wale ambao wameumia nafsi zao waje siku waseme yes, hata kama hawa walikuwa hawajakaa muda mrefu kwenye chama, wamepewa nafasi, lakini wametenda yale ambayo hata mimi ningechaguliwa ningewafanyia wananchi wangu. Kwa hiyo mimi niwaombe tu hawa ambao wamechaguliwa, wametoka upinzani, wakapata nafasi, wakapeperusha bendera ya CCM, basi wabebe zile ajenda ambazo wananchi wangetamani wazibebe na walete mabadiliko kwenye yale maeneo ambayo wamepata nafasi, ili at least kuponya hata ile mioyo ya watu wengine ambao wameumizwa na uchaguzi wao.
Mkoa wa Mara kati ya mikoa mingi imeonekana kuwa na wagombea ambao waliwahi kuwa Chadema.
Upinzani kabisa.
Watatu tumeona Waitara, Bulaya pamoja na Matiko.
Na Matiko.
Ni kama kuna aina fulani pia ya ushawishi ama watofauti ambao unapaswa kuwa katika eneo hilo.
Mimi nilichoona Chama cha Mapinduzi pia wana ile dhana ya kusema hawataki kupoteza jimbo. Kwa hiyo wameangalia ushawishi ambao wako nao kina Esther Matiko, Bulaya na wengine, kuwa hao watu wana ushawishi na bado wanakubalika katika maeneo yao. Kwa hiyo naamini wameliangalia hilo kwa kina zaidi, kuwa wakimweka mtu mwingine tofauti na Matiko, tofauti na Bulaya, inawezekana ikawa tofauti, inawezekana wakaleta ushindani ambao ulikuwa sio wa lazima kwao. Kwa hiyo wao wamechukulia kama fursa kutoka chama
Ushindani kutoka chama gani?
ACT Wazalendo, Chauma, Ada Tadea, Demokrasia Makini.
hakuna chama kidogo.
Maanake sijazungumzia chama kidogo, kwa sababu tunazungumzia hao wabunge walikuwa Chadema na ndio wamekuwa wakishinda kwenye hayo majimbo wakiwa Chadema. Sasa Chadema hiyo haipo kwenye kuna chama ambacho unaona kimejijenga katika hayo majimbo ambacho kinaweza kikatoa ushindani kwa Chama cha Mapinduzi.
Haipo.
Nimeona Chauma kwa sababu kwenye strategia ya Chauma inafanana na strategia ya Chadema. Kwa sababu 75% ya uongozi wa Chauma umetoka Chadema. Kwa hiyo nadhani kuna mbinu na mikakati itakuwa inafanana. Kwa hiyo nadhani kwenye maeneo hayo Chama cha Mapinduzi kinaona kabisa mshindani wao mkubwa ni Chauma.
Chauma.
Lakini Zitto na chama chake cha ACT Wazalendo, kiongozi mstaafu wa chama, kanda ya Ziwa Zitto alikuwa hana nguvu. Na moja kati ya sababu iliyomfanya Zitto kumpokea Mpina ilikuwa ni kumtumia Mpina kwenda kukitangaza chama cha ACT Wazalendo kanda ya Ziwa. Bwana Goodluck, wewe ni mzoefu utajua ACT ina nguvu Zanzibar, ina nguvu Lindi, Mtwara, Tanga, Kigoma na Tabora kidogo. Kwa hiyo kanda ya Ziwa na kanda ya Kaskazini ACT ilikuwa haijapokelewa kwa kiwango kikubwa. Kwa kanda ya Ziwa tu, kwa sababu ndo kuna wapiga kura wengi Tanzania. Kwa hiyo Luhaga Mpina anaweza akatumika kama mtaji kuifanya ACT Wazalendo walau kupata hata madiwani hata na mbunge mmoja au wawili, kwa sababu yule ACT inamtumia ili kukitangaza chama eneo lake. Nadhani Goodluck unakumbuka William Ruto alikuwa hamkubali Rigathi Gachagua. Sasa ile strategia William Ruto akamwambia kule Mount Meru ndo kuna wapiga kura wengi, ili uweze kupata ushindi Mount Kenya kule, ili uweze kupata ushindi mkubwa chukua huyu bwana.
Mount Kenya.
Akamwambia huyu bwana mimi sielewa naye toka zamani. Hii ndo kura ya turufu, shauri yako, usipoenda na huyu hapa umekwisha.
Kwa akaamua kumchukua Gachagua, akaenda naye akapata ushindi. Baadaye unaona amemweka pembeni Gachagua kwa njia unazozijua wewe, hali iliyotokea, huyu kapanda mlima, huyu kashuka, huyu kaingia sebeni, huyu katoka. Kwa hiyo unaona kuna mtu unaweza ukamtumia hata kama ni adui yako, good luck. Unaweza ukafanya kazi na adui yako ili kuweza kutimiza malengo yako ya muda mfupi. Na mahala mahali malengo yako yakikamilika, yule adui yako unamweka pembeni, una establish mifumo yako, unatafuta mtu ambaye unaendelea naye kwa muda mrefu. Hiyo ipo ni moja kati ya strategia ndani ya chama na uongozi pia. Kwa hiyo sio kwamba hata Trump alikuwa haelewani na bwana Rubio. Sema Rubio kwa sababu anawakilisha wale wa Hispaniola na wa Latinos, wakaambia Trump, mchukue Mark Rubio atakusaidia kwa sababu yule anawaunganisha wale watu Latinos ambao ni wa Hispania wanakaa kwenye majimbo ya California na maeneo mengi.
Ya, umenikumbusha pia Marco Rubio aliwahi kuwa mtiania ya urais kwenye chama cha Republican.
Kwenye chama cha Republic. Alikuwa anasimama na Trump, mimi nakwambia bwana sikiliza, wakamfuata watu. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye siasa unaweza ukafanya kazi na adui yako ili kutimiza malengo yako, na yale malengo yakishatimia, yule adui yako unamweka pembeni, unatafuta mtu anayekufaa. Hiyo ipo dunia nzima.
Mambo ya mikakati.
Ni strategia, ni masuala ya strategia.
Na hii inakuwa kwa pande zote mbili.
Watu wanasoma hadi inakuwa pande zote mbili.
Kila mmoja anafaidika.
Mtu kuna sasa hivi kuna kitu kinaitwa political marriage. Yaani bwana Goodluck unaweza ukajikuta umerobu, unaenda kuoa kwenye familia fulani ili kusudi ufikie kwenye malengo fulani ya kisiasa.
Ndoa ya kisiasa. Yeah.
Ukishafika kule ndoa inakufa.
Natoa talaka.
Unatoa talaka kwamba nimeshindwa mimi. Lakini kumbe unataka kusogea kule juu. Unatumia turufu kufika kule kwa sababu huwezi kujifikisha wewe mwenyewe, lazima kuna watu
Sasa tugeukie mabadiliko haya Hilda, lakini kabla ya hapo tutakuja
Shukran Lugete, tupate mapumziko, alafu tukirejea tutagusia hayo mabadiliko hasa ya uongozi ambayo
maana tumeona hapo bana nafasi ya katibu mkuu balozi na naibu katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Asha-Rose Migiro, lakini pia kwa upande wa nafasi ya itikadi na kueneza mafunzo na vile vile umoja wa katibu mkuu wa umoja wa vijana na nafasi nyingine ambazo tumeona mabadiliko yametokea. Tutakuja kuzungumzia tutakaporejea.
Tuendelee katika mjadala hapa studioni. Tunaye Lugete Mussa Lugete pamoja na Janeth Kiko, wachambuzi wa masuala ya siasa, na kama ambavyo tumekujuza, Chama cha Mapinduzi kimefanya pia mabadiliko katika nafasi zake za uongozi. Tutakuja katika hilo, lakini kwa sasa tuungane na mwenzetu Jafari Mponda ambaye anapata maoni kuhusiana na mabadiliko haya ambayo yamefanywa na chama hichi pamoja na majina ambayo wamepitisha. Jafari, habari za hapo na karibu sana.
Naam, asante sana Hilda Phoya. Ni katika maeneo ya Mbezi, stendi kuu ya mabasi nje hapa, kwa maana yale mabasi yaendayo mikoani Magufuli. Ndiko niliko na nazungumza na wananchi, hasa wale ambao wana itikadi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Tusikie mapokeo yao mara baada ya mrejesho wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama hicho, kwa maana kwamba CCM ni kwa namna gani wameyapokea, na mmoja kati yao ni huyo hapa. Habari yako bwana?
Habari salama tu, habari za asubuhi.
Ni njema sana. Unaitwa nani na unawakilisha maeneo gani hapa Dar es Salaam?
Mimi naitwa Bwana Abdul. Niko maeneo ya kata ya Mbezi, wilaya ya Ubungo, jimbo la Kibamba.
Naam. Kwa upande wako wewe umepokeaje mrejesho wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM?
Mimi nimepokea vizuri kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Kwanza ni kamati makini na ipo kwa ajili ya wananchi, sio kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni sehemu, lakini inafanya kazi kwa ajili ya wananchi wote kwa maslahi mapana ya Tanzania yetu. Kwa hiyo mimi nimepongeza kamati kuu, ni kamati makini, ni kamati bora, na hii ndio tofauti na vyama vingine vyote. Chama cha Mapinduzi ni chama bora sana. Lakini niendelee kupongeza kwa sababu Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu wa wana CCM ambao wawakilishi huwa wanatoa maoni. Kwenye jimbo letu la Kibamba waliochukua fomu kugombea nafasi ya ubunge wa jimbo la Kibamba walikuwa 45, lakini kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ikaamua kuwaleta 8. Tukapokea na tukaingia katika kutoa maoni yetu na mtazamo wetu. Lakini utaratibu atakayeongoza kwa kura hakuna mshindi. Kwa maana yake kamati kuu ya halmashauri kuu inaweza ikaona vinginevyo kwa kuamua vyovyote. Lakini tunashukuru, tunaipongeza kwa jimbo letu hili la Kibamba. Wametetea Angellah Jasmine Kairuki ambaye na leo hii ndio tunakwenda kuchukua fomu kwa mkurugenzi wa halmashauri kuu hapo wilaya ya Ubungo kwa muda si mwingi, na mpaka sasa hivi watu tunajipanga kwenda kumsindikiza mama huyu, mama mahiri, mama ana uwezo mkubwa. Serikali imemwamini katika nyadhifa mbalimbali kwa kuwa katika jimbo la Kibamba mwakilishi wa wananchi, na tunaamini kupitia yeye basi ataendeleza pale ambapo alipoachia mwenzie.
Na hata kama jina lisingerudi Angechaguliwa mwingine mngeenda naye.
Sisi kamati kuu itakavyoona inafaa. Yaani sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi hatuna shida, kwa sababu wao wanajua wananchi wanataka nini na wao wanaona huyu atakuwa sahihi kwa maslahi ya Watanzania.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, tuzungumze na mdau mwingine hapa. Ndio, habari yako mama?
Salama baba.
Ndio, jina lako?
Naitwa Mariam Salum Abdallah.
Ndio, Mariam Salum Abdallah.
Ndio.
Wewe kwa upande wako umepokeaje mrejesho wa halmashauri kuu ya kamati kuu ya CCM?
Nimeipokea kwa uzuri na wamefanya jambo jema kabisa. Sioni tofauti yoyote hapo. Na naona wamefanya kazi yao kwa uweledi mkubwa na umakini mkubwa sana. Kwa upande wangu ninawapongeza kwa sababu wameleta watu sahihi ambao wataenda kuitumikia jamii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uweledi mkubwa na ufasaha kabisa. Kwa hiyo sina shaka nao.
Hamna kinyongo chochote kile?
Hapana, uweze ukasema kuna tamu pasipokuwa na chungu. Wapo wengine watakuwa wameguswa tofauti, lakini kwa upande wangu nasema maamuzi yamefanyika sahihi kwa sababu kamati kuu imeangalia na imeona nani anastahiki pasipo kumwangalia nyadhifa yake, historia yake, au ametoka familia gani, yeye ni nani. Kwa hiyo imeleta watu sahihi kuweza kupambana katika kuchanganua na kutatua changamoto mbalimbali za wananchi wa Tanzania.
Okay. Kwa hiyo hata angeletwa yule ambaye sio ambaye mngeenda naye.
Yoyote angekuja, ili mradi tu amechaguliwa na wananchi au amechaguliwa na wajumbe na wakamwona anastahiki na kamati kuu ikampitisha, mimi naona kwangu anastahiki kwa sababu kila mmoja na mapenzi yake. Hatuangalii mapenzi ya mtu mmoja mmoja, tunaangalia mtu ambaye ataenda kuleta faida katika jamii.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Naam, tumalize na mdau mwingine wa mwisho hapa. Habari yako bana?
Nashukuru Mungu bwana.
Jina lako?
Isa Amiri Kilimo Kijoka kidogo ndo maarufu.
Naam. Isa Amiri Kilimo, kwa upande wako wewe tuambie hizi teuzi nyingine kama za katibu mkuu, tunamwona Mama Asha Rose Migiro na Kihongosi kule Arusha akiletwa katika itikadi huku. Naam, umeipokeaje hii?
Kwanza nimelipokea vizuri kwa sababu Chama cha Mapinduzi namna kinavyofanya teuzi zake nazo zinatamani kuangalia wale watu ambao wanajituma katika nafasi zao, kujitoa na kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kuwasaidia wananchi. Mama Asha Rose Migiro ni anafaa na ameenea kwenye nafasi yake kwa sababu kumbukumbu zangu zinaniambia aliwahi kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kipindi cha Ban Ki-moon. Kwa hiyo kwa ukatibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anatosha sana. Tukija kwa Kenani Kihongosi ni kijana ambaye ametoka kwenye jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Amekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa, lakini pia akapata nafasi akawa DC, akahudumu kwa muda mchache, akawa mkuu wa mkoa, akahudumu kwa muda mchache kitu kama siku 30 hivi, na chama kikamuona. Hatimaye leo kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Anafaa, anatosha na ana uwezo wa kuwafikia kwa kila eneo ambalo limewekwa na Chama cha Mapinduzi, hususan kwenye kipindi hichi ambacho tunaendelea kuwa na vijana kama wale, kwetu sisi inafaa sana. Chama cha Mapinduzi kimeona na kimependelea kuwateua wale, kuwaleta kwetu wananchi, na sisi tumewapokea. Hakuna kosa hapo.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Hayo ni machache ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka katika eneo hili la Mbezi wakionyesha matumaini yao kwa maamuzi ama kwa mrejesho ambao wameupata kutoka katika kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, na wapo tayari kwa kile ambacho kimetokea. Wenzangu studio hapo Hasa Foya pamoja na Good Luck kwa mwendelezo yale ambayo yanajiri wakati huu wa MorningTrumpet.
Naam, shukran sana Jafari kutoka hapo Mbezi kupata maoni hayo. Asante sana. Hapa studioni Lugete Mussa Lugete pamoja na Janeth Kiko tunaendelea nao na tuligusia kuhusiana na mabadiliko ambayo yamefanywa na CCM hasa katika nafasi za uongozi ikiwemo katibu mkuu na nafasi hiyo kwa sasa Dr.
Kabisa.
Asha Rose Migiro anakuwa katibu mkuu wa 13, lakini mwanamke wa kwanza pia katika nafasi hiyo. Tumeona pia kwa upande wa Kenan Kihongosi ambaye anakuwa katibu wa NEC, itikadi, uenezi pamoja na mafunzo, na katibu mkuu wa Umoja wa Vijana kwa maana ya UVCCM Khalid Mwinyi.
Tumeona pia baadaye ameteuliwa Kirumbe Ng'enda kuwa naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi kwa upande wa Tanzania Bara.
Naibu katibu mkuu wa wazazi
Huyu ndiye aliyeshinda kura za maoni kule
Kigoma.
Kigoma.
Kigoma mjini.
Ngenda amewahi kufanya kazi Lumumba pale, strategia ya chama na kusoma magazeti miaka 12. Last time nilikuja hapa nikakueleza yule Ngenda amekulia Lumumba. Yaani ni kijana wa mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Unapozungumzia mfumo wa Chama cha Mapinduzi kwa pale Lumumba na Ngenda yumo. Kwa hiyo yule maisha yake yote ametumikia chama.
Sasa tuanze nafasi hii kubwa ya katibu mkuu wa CCM. Nafikiri maoni yako Janet, katibu mkuu kwanza mwanamama, lakini pia ambaye kaliba yake na tajriba yake ni mwanadiplomasia ambaye amehudumu katika viwango vikubwa kabisa katika ulimwengu wa diplomasia hadi nafasi ya juu kabisa ya secretariat ya pili kwa uzito ya secretariat ya Umoja wa Mataifa, kwa maana ya naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Unaonaje karata hii hasa kuelekea uchaguzi?
Mi kwanza kama mdau wa masuala ya wanawake, kwanza nampongeza na napongeza kamati kwa kuona umuhimu wa kumteua Asha Rose Migiro kama mwanamke wa kwanza kwenye nafasi hii nyeti na nafasi kubwa ndani ya chama, kwa sababu kumbuka Asha Rose Migiro ni role model wa wasichana wengi. Tangu tukiwa wadogo tulikuwa tunamsoma nafasi alizoshika, lakini hapa katikati mara kama alipotea fulani hivi watu
Hata rais mwenyewe aliwahi kusema wakati fulani kwamba miongoni mwa wanawake ambao wamewahi kumvutia kwenye uongozi pamoja na Dr. Asha Rose Migiro.
Ya wengi tulikuwa tunamsoma na kuvutiwa naye. Kwa hiyo mimi binafsi kwa yeye kupata ile nafasi nafikiri ni kitu kizuri. Nampongeza sana na napongeza kamati kwa kuona umuhimu pia wa kumweka Dr. Asha Rose Migiro, sio kwa sababu tu ya ni mwanamke, kwa sababu pia wameona ana uwezo na ana uwezo kwa kipindi hiki wa kukivusha chama. Kumbuka tunaelekea kwenye uchaguzi 2025 Oktoba. Ile nafasi aliyopewa ni nyeti sana. Kwa hiyo nafikiri wamepima wakaona ni nani ambaye tukimweka hapa atatosha. Kumbuka tunaenda kwenye hamasa, tunaenda kwenye hawa ndio kazi yao itaonekana kwa ukubwa zaidi kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo naamini karata hii wameichanga vizuri kwa sababu ana uzoefu wa kutosha, ni kiongozi mzuri. Lakini mimi ambacho natamani tu niombe kuwa kuna nafasi nyingi sana ambao wamekuwa wakipewa wanawake kwa vipindi tofauti tofauti, tukijivunia sisi kama wanawake, tukiwasherekea, lakini huwa hawakaagi kwa muda mrefu, na shangaa kwenye nafasi zile wameondoka, wanaingia tu wanaweka historia na kuondoka, kuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi hii nyeti ndani ya chama. Lakini tunatamani nafasi hizi wanazopewa au wanazopewa hawa wanawake zidumu, zikae kwa muda mrefu, ili tuone utendaji kazi wao, tuone utofauti kati ya hawa wanawake ambao wamepata hizi nafasi na viongozi wengine ambao wamepita wa jinsi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi binafsi tu nione karata hii wameiweka sehemu, wameichanga vizuri na wakampa Dr. Asha Rose Migiro, nafikiri anafaa. Tuangalie sasa kwenye utendaji kazi wake kwenye nafasi hii ndani ya chama, namna gani ambavyo ataitendea vizuri na kutunyanyua wanawake wengi kuonekana bado wakipewa nafasi wanaendelea kuzifanyia vizuri na wanaendelea kuleta tija ndani ya chama, lakini pia ndani ya wananchi sisi wa kawaida ambao anatuwakilisha. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri. Mabadiliko haya nafikiri yamefanywa kwa umakini zaidi, kwa sababu ni muda mwafaka, ni muda nyeti ambao unahitaji viongozi ambao wana ushawishi, viongozi ambao hawana makando makando, viongozi ambao wanakubalika, kiongozi ambaye akisimama akiongea kila mtu atasema yes, kiongozi ameongea, akaleta ushawishi ndani ya chama, labda pia akakisaidia chama kushinda.
Sasa Asha Rose Migiro miaka 69, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, lakini pia waziri katika wizara mbalimbali, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Watoto mwaka 2000 mpaka mwaka 2005. Amekuwa pia mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania 2011 mpaka 2016 na balozi wetu kule nchini Uingereza.
Uingereza.
Lakini pia kabla ya hapo amekuwa waziri katika wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa uzoefu wake huo Lugete, unaona ukimbeba kiasi gani katika nafasi yake hii mpya?
Mimi nitakuwa tofauti kidogo na mwenzangu. Navyomfahamu Asha Rose Migiro, CCM waenda kumfunika naye mambo matatu, na yeye kiutendaji ana changamoto tatu. Moja, Asha Rose Migiro ni mtulivu. Sasa kwenye uongozi unapokuwa mtulivu kama vile Hilda alivyokaa hivi, ni rahisi kuobserve watu wanaokuja kuletea shida.
Ni mtulivu kama Hilda.
Yani yeye na Hilda tofauti yake hawana tofauti kwa sababu huyu ni mtulivu, yani mtu ambaye ni mtulivu kama alivyokuwa Membe, yani ametulia sana, anasikiliza muda mrefu.
Ndio. Mwana diplomasia.
Yani Hilda anaweza akaa asubuhi mpaka jioni ameongea maneno 7, yani kukiona rekodi labda kasikiliza shiko, anajua huyu mtu ana hila, anajua Lugete ni muongo, Lugete akitaka kudanganya anaweka macho pembeni.
Lakini kasikiliza 20.
Kwa hiyo wanaenda kwa utulivu, lakini ni msomi ngazi ya PhD, anajua sheria, anajua diplomasia, anajua masuala ya haki za wanawake na watoto.
Yeah. Kabisa.
Lakini kitu cha tatu
Na hapo kwenye usomi labda tu samahani kwa kukatisha, kwa kuweka kumbukumbu sawa kwa wale wanaofuatilia, Pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa waliosoma sheria, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waliwahi kupata distinction wako 12 tangu kitivo cha sheria kianzishwe, na miongoni mwa hao watu ni Dr.
Yumo
Asha Rose Mtengeti Migiro pamoja na kina Profesa Palamagamba.
pamoja na Kabudi
Sasa Palamagamba Kabudi ndo rekodi yake
Palamagamba Kabudi.
the highest.
haijawahi kuvunjwa. Yeah.
Lakini cha tatu, ana uzoefu na Chama cha Mapinduzi, ana uzoefu na utumishi wa umma, ana uzoefu na siasa za Afrika na kimataifa.
Yeah.
Kwa hiyo, lakini changamoto ya Asha Rose Migiro si muumini wa siasa za hila. Ndani ya Chama cha Mapinduzi wote tunafahamu, si uongo. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna mitego mingi, unaweza ukategewa kama kiongozi ili uonekane hutoshi, ili uonekane. Hiyo ndio shida ya Chama cha Mapinduzi. Hata wasomi aliwahi kusema Kingunge, aliwahi kusema Mwalimu Nyerere kwenye Tujisahihishe, ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna hila nyingi.
Kwa lazima nawe pia ujue
Lazima ujue trick. Wanasema wazungu, if they set trip against you, use such trick to reset against them.
yeah.
Wakikuwekea mtego, utumie huo mtego kuwatega dhidi yao. Yaani umeenda ofisi kama hii, umekuta umeweka 10,000 kwenye meza afu hakuna mtu. Wewe ongeza 10,000 nyingine hiyo 20,000 afu ondoka. Afu yule aliyeweka 10,000 akija hapa amekuta 20,000. Double trap, double Sasa shida ya Asha Rose Migiro, si muumini wa siasa za hila, hajafundishwa masuala ya the art of deception.
Trap. Pengine sasa ndio CCM anataka kubadilisha aina ya siasa, anataka kuleta
Kwa hiyo hiyo ndicho nadhani unakumbuka historia ya Chama cha Mapinduzi, makatibu wakuu, makamu wenyekiti wamekuwa wakipitia kwenye mitego mbalimbali. Amewahi kusema hadi Pius Msekwa alivyokuwa speaker, ameandika kitabu, anasema ndani ya Chama cha Mapinduzi usipokuwa ngangari na jeuri huwezi kuwaongoza wale watu. Kuna watu mle waliochanganyikiwa, kuna watu waaminifu, kuna watu ambao sio waaminifu, kuna watu wana nia njema, kuna watu ambao hawana nia njema. Kwa hiyo lazima kuna watu kazi yao ni kupeleka taarifa ambazo hazijakuwa makini.
kuna watu wa kupeleka taarifa kwenda kukusemea.
Unaweza ukachukua maamuzi afu mwisho wa siku ukajutia kwamba uliletewa tango poli afu ukalifanyia maamuzi. Lakini cha pili, Asha Rose Migiro hana sauti ya mamlaka. Yaani sauti yake haivumi umbali mrefu. Yaani labda tuseme kuna watu wakisimama, mimi fulani kuanzia leo nataka hiki na hiki, asiyetaka aje, kama vile Wasira. Sasa hii ndani ya Chama cha Mapinduzi, wakati fulani Chama cha Mapinduzi kinahitaji mtu mwenye sauti kubwa inayopaa.
Yaani sauti kwa maana unamaanisha sauti kama voko au sauti kwa maana
Sauti kubwa, yaani ile sauti inayotisha. Si unajua aina za sauti.
siku hizi watu hawatishwi na sauti kaka.
Si unajua aina za sauti kama ile alafu watu siku ile.
Maana ingekuwa ni hivyo naibu rais wa Kenya Kithure Kindiki.
Lakini kitu cha mwisho, Rose Migiro,
Sasa hivi watu wanahitaji matokeo. Matokeo ndio yanamtisha mtu.
Rose Migiro uwezo wake wa kuhimili pressure kubwa, yaani hajazoea mikiki mikiki na pressure. Utakumbuka kipindi kiwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu mwenyewe kipindi cha kina Ban Ki-moon, nadhani unakumbuka. Kuna migogoro mitatu ilitokea, akawa anasema jamani, sasa itakuwaje? Swala la kwanza lilikuwa ni mgogoro kati ya Jordan, Lebanon dhidi ya Israeli. Likaletwa pale, kunapokuwa anajaribu kuna secretariat wanaandaa vikao. Yule mama nilimuona for the first time, namuona nafuatilia, angalia alikuwa amepoa. Angalia Waarabu wanavyoongea, unajua ni tofauti na sisi. Wale hawaogopi, mmoja kavaa kanzu anapanda, anataka ana kiremba anafanya hivi, Waisraeli wanataka hiki, wanataka hiki. Yeye na Ban Ki-moon wanapeleka mawazo kule kwenye Baraza la Ulinzi na Usalama la Umoja wa Mataifa, wanarudi. Lakini kitu kingine ambacho nilimuona Afrika walikuja kwenye Umoja wa Afrika kujaribu kutatua mgogoro wa Ethiopia na Eritrea kwenye eneo la Balde.
Sawa, umeeleza changamoto ambazo umezisema.
Lazima tuseme kila kiongozi ana changamoto.
Vipi kuhusu sasa faida? Ulituambia tu moja ya utulivu.
Nilisema utulivu, akili, na ni msomi.
Usomi.
Hiyo ni vitu vizuri sana. Ana uzoefu, ana akili na ni msomi. Kwa hiyo na ni mtulivu. Hizo ni vitu ambavyo CCM watakwenda kunufaika naye moja kwa moja. Na unatakiwa ujue kwamba Bwana Goodluck, uongozi wa awamu ya sita umekuwa hautabiriki. Hebu angalia kuna nafasi, tuchukue mfano wa katibu mwenezi. Mheshimiwa Samia alianza na bwana yule bwana Mzanzibari yule tulisoma chuo cha Dar es Salaam yule Shaka Hamdu Shaka.
Hapana, alianza na Humphrey Polepole.
Nasema
Alimkuta Humphrey Polepole.
Alipokea
alimkuta Humphrey akamleta nani,
Akamleta Shaka,
akamleta Shaka, akamleta Sofia.
Sofia Mjema, Paul Makonda, Amos Makala, sasa hivi kiongozi.
Alivyomtoa Sofia akamleta Paul Makonda, amemtoa Paul Makonda amemleta Amos Makalla. Sasa hivi tuna
Jumla amefanya kazi na waenezi 6.
kwa Rais Samia ndo anaongoza kufanya kazi na waenezi wengi. Hata Mwalimu Nyerere alikaa miaka mingi hajafanya kazi na waenezi wengi.
Ndio.
Hii inakuonesha, inakupa picha kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna mambo hayatabiriki.
Hapo tumeshaingia sasa kwa kina kiongozi.
Lakini nachomuomba Asha Rose Migiro Ni kuzitambua hila za CCM kwa kuwafuata wastaafu kama kina Pius Msekwa. Yaani sasa hivi inabidi afanye ziara kwa sababu hii nafasi alionayo hajawahi kuishika tena Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa hivi anapaswa kumfuata Pius Msekwa kuja kuomba ushauri, awafuate wazee wakina Philip Mangula, awafuate wamueleze Chama cha Mapinduzi kila mizungu yake na hila zake, na awajue wana CCM vizuri zaidi, ingawa anawajua, lakini hiyo nafasi aliyopewa ni nyeti zaidi, kwa sababu katibu mkuu anaandaa vikao, miongozo na vitu vingi, na anachukua nafasi ya Nchimbi. Kwa hiyo ni muhimu aweze kukielewa chama vizuri na watu wake, sababu Chama cha Mapinduzi ni moja kati ya chama korofi kukiongoza. Korofi, alishawahi kukili Magufuli, alishawahi kukili Kikwete, alishawahi kukili Mwinyi, Mkapa na hata Nyerere 95 alifanya mpaka ukorofi, mpaka kumnyanyua Kikwete hivi kusema huyu ndio anafaa, kumnyanyua Mkapa akasema huyu ndio anafaa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, bwana Goodluck, ni kigumu. Unaweza ukafikiri Asha Rose Migiro amewahi kuwa Umoja wa Mataifa, amewahi kufanya kazi na watu wenye kufuata itifaki na protocol sahihi duniani, lakini Chama cha Mapinduzi ni kigumu. Hila za Chama cha Mapinduzi ni ngumu mle ndani. Kila siku katibu mkuu unapokea
Na ni wazi katika chama chote cha siasa, katika mazingira ya chama cha siasa ni tofauti inavyokuwa serikalini na tofauti inavyokuwa pia katika nafasi za kidiplomasia.
au kuongeza
Kwako wewe Janet, unaonaje?
Yeah. Mimi kwanza nataka tu niseme kuwa uongozi una namna tofauti tofauti, na kila mmoja na kaliba yake ya uongozi, na kila mmoja na namna yake anayoongoza. Zamani ili uonekane ni kiongozi mzuri kama alivyokuwa anasema, lazima uongee sana, ufoke, utoe kauli za kutisha. Mimi naona kidogo ni tofauti.
Huu ni ulimwengu wa soft power. Soft power.
Ulimwengu huu sio ulimwengu, na tumekuwa tukiona hata hivi karibuni ni viongozi wangapi ambao walikuwa wanatumia sauti za wengine za kashfa, wengine za dharau, lakini mbona hawajadumu kwenye hizo nafasi?
Yeah.
Ni kwa sababu gani? Watu hatutaki kufokewa.
Generation ya sasa hivi hawataki kupokea.
Generation ya sasa hivi hatutaki kufokewa, hatutaki eti zile siasa uongee sana kwa nguvu sana ili watu wakuelewe. Then ukishaongea hivyo kwa nguvu watu ndio wanakuelewa nini? Mimi ninachoamini kwenye uongozi, na hii imekuwa ikitafsiriwa tofauti hasa pale ambapo mwanamke anapata nafasi ya kuongoza.
Yeah.
Kwa sababu unaweza ukakuta sio wanawake wote ambao wana zile voko, wanaongea kwa sauti, wanaongea kwa zile lugha za kimamlaka.
Na kwa asili mwanamke asili yake sauti yake ni ndogo kwa asili, yani naturally tu.
Lakini mimi hapa nataka niseme hivi, uongozi utapimwa kwa vitendo, kwa namna ambavyo una deliver, kwa namna ambavyo unaleta matokeo, kwa namna ambavyo unaongea vitu ambavyo vitawashawishi wananchi, vitu ambavyo vitagusa mioyo ya watu, vitu ambavyo vitaenda kutatua matatizo ya watu, kwa sababu wapo wengi ambao walikuwa wanatumia kauli ambazo hazifai, na tumekuwa tukiwakosoa hata kwenye mitandao ya kijamii, huyu anaongea nini?
Yeah.
Na wapo wengi na tukatamani hata ndani ya CCM, kwa nini huyu mpaka leo anakuwepo? Tumekuwa tukilalamika mara nyingi, huyu anaendelea kuongea hivi mpaka kwa nini anakuwepo? Kwa hiyo mimi nataka nimhakikishie tu mchambuzi mwenzangu hapa kuwa wamekaa wamepima uwezo wa Dr. Asha Rose Migiro, wameona anafaa. Naamini atatumia, na inawezekana akawa ndio kiunganishi kikubwa ndani ya chama.
Wao wameona, nataka wewe sasa wewe umeona, wewe umeonaje?
Mimi pia nimeona kuwa ni mtu ambaye inawezekana kwa hii migogoro ambayo ipo ndani ya chama na kwa haya makundi ambayo yapo ndani ya chama, inawezekana huyu akawa mtu sahihi wa kuweza kuwaweka pamoja. Umeongea vizuri ukasema ni mwanadiplomasia mzuri. Ni kweli. Kwa namna ambavyo chama kimefikia, kwa namna ambavyo matokeo haya yametajwa, wabunge, madiwani na makundi ambayo yako ndani ya chama kulingana na watu ambao wamekatwa, inawezekana wametafuta mtu ambaye ni sahihi na wakamwona Asha Rose Migiro anafaa kuunganisha pamoja kutumia uzoefu wake na uongozi wake kuleta matokeo kwenye chama.
Sasa tumalizie Hilda hapo kwa ujumla sasa, na hasa hapo kwa nafasi ya katibu wa uenezi Kenani Labani Kihongosi Lugete, kwa ufupi.
Kwa ujumla sasa, kifupi. Lugete.
Kenani Laban Kihongosi ni mmoja kati ya vijana ambao amejengeka na anazidi kujengeka na anajiamini kwa kile anachokifanya. Nilimshuhudia mara ya kwanza akiwa Iringa anafanya kazi kipindi cha marehemu Magufuli, amezidi kupanda kwa mkoa, kwa wilaya, anapanda anapanda, na sasa hivi amewekwa. Kazi ya katibu mwenezi itikadi na mafunzo ni kazi ngumu. Kwanza uwaeleweshe wa Tanzania ilani ya Chama cha Mapinduzi. Cha pili uwafundishe misingi na itikadi na kanuni, uwe na nguvu ya kutembea kuanzia kwenye matawi, mashina, wilaya, mkoa mpaka taifa.
Ni kama kazi walioifanya Abdurrahmani Kinana pamoja na Nape Nnauye 2015, ile operation kufufua Chama cha Mapinduzi. Kuna kipindi Chama cha Mapinduzi ulikuwa ukivaa nguo ya chama unachekwa mtaani. Kwa walizunguka nchi nzima, walilala mapolini na kufanya kazi. Kwa hiyo Bwana Kenan Kihongosi, kazi ndo unayo, unabidi ufanye kazi asubuhi, mchana na jioni.
Kwa sababu pia anakwenda kushughulika na itikadi na mafunzo, kwa maana kulea Unadhani yeye mwenyewe ameiva, kijana huyu mwenyewe ameiva kiitikadi kiasi hicho cha kuwafunza wengine itikadi ya
Vijana. Kwa kuwa mimi si mdau wa Chama cha Mapinduzi wala mwanachama, siwezi kujua chama kimempika kwa kiasi gani, ila kwa jinsi ninavyomuona ambapo ana shauku ya kujua mambo na unyenyekevu wake wa kujifunza, anafaa. Kwa ninavyomuona mimi, ingawa mimi si Chama cha Mapinduzi na sijawahi kuona jinsi wanavyopika vijana, kwa sababu hata Humphrey Polepole hakuwahi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Alijiunga Chama cha Mapinduzi 2016 mwezi Januari, akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo, akaletwa hapa mkuu wa Musoma, akaletwa Ubungo hapa, baadaye akawa katibu enezi. Lakini alikuwa anatembea anafundisha watu itikadi ya Chama cha Mapinduzi, sera za ujamaa, anajaribu kuwaeleza Watanzania serikali inafanya nini na kusudia kufanya nini na malengo ya kimkakati ya nchi kwa miaka 10 ijayo itakuwaje. Na huyu hiyo kazi anaweza, kwa sababu ana nia ya kutaka kujua. Ukiwa na nia ya kutaka kujua utafika unakokwenda, kwa sababu utasikiliza, utasoma, utaandika, utawafuata wale waliokutangulia wakueleze misingi, historia, itikadi na falsafa ya chama. Mwisho wa siku utakuwa msaada ndani ya chama. Ila nachomuomba ni awe na uwezo mkubwa wa kuwaunganisha watu. Kiongozi kama hauwezi kuwa daraja ya kuwavusha watu kutoka hatua moja kwenda nyingine, basi usiwe ukuta wa kuwazuia watu kuvuka kwenye safari yao.
No. Shukran sana Lugete, asante sana, na Janet tunakushukuru pia kwa uchambuzi huu ambao tumekuwa nao hapa tukigusia kuhusiana na mengi ikiwemo waliopitishwa ubunge, sura mpya za zamani pamoja na mabadiliko ya uongozi ambao yamefanywa na Chama cha Mapinduzi.